Shabaha yake ni kujua idadi ya watu, vijana, watu wazima, mnajua vijana, mnajua na watoto, na kila moja kati ya hiyo ni muhimu kwa sababu serikali ina wajibu kwa raia wake wote, na kwa hiyo kila kundi lina mahitaji yake maalum ambayo mkishajua idadi yao mnajua namna ya kupanga mipango ya kuwahudumia. Lakini kwenye sensa wanauliza maswali mengi, maswali mengi yanayosaidia kuweza kuelezea hatua iliyofikia ya maendeleo ya Watanzania. Kwa mfano nakumbuka sensa ile ya 2012,
Ndio iliyopita.
2012, moja ya swali tulikuwa na interest nalo sana ni kwenye nyumba za watu wanazoishi, ngapi ni za nyasi na ngapi za bati. Ni swali unaweza kuliona kwamba ni kwa nini linaulizwa, lakini linapima hatua ya maendeleo tuliyopiga. Maana kama lipo tena safari hii basi pia litaonyesha kwamba mwaka 2012 Watanzania wangapi walikuwa wanaishi kwenye nyumba za nyasi na sasa wangapi wanaishi kwenye nyumba za bati, ambayo yenyewe ni kigezo cha maendeleo. Kwa hiyo yako maswali mengi yanayoulizwa, lakini yote shabaha yake ni kujua jukumu la serikali, wajibu wake, namna kupanga mipango ya maendeleo katika kuinua hali ya maisha ya watu na katika kuleta maendeleo ya taifa. Kwa hiyo kushiriki kwenye sensa ni jambo muhimu sana, jambo muhimu sana kwa Watanzania wote, kwa sababu lina maslahi kwetu sisi wote. Ni maslahi kwako wewe mwenyewe unashiriki sensa, lakini pia lina maslahi kwa taifa zima, kwamba katika ujumla wa yote hayo unawezesha serikali kupanga vizuri mipango ya maendeleo kwa ajili ya watu wake na kwa ajili ya taifa letu. Kwa hiyo ni vizuri sana watu wakajitokeza, kujitokeza kuhesabiwa siku 5 au 6 sasa.
Mpaka siku 6.
Mpaka katika siku hizi 6, maana wiki hii yote hii, hata kama ukikosa leo lakini unaweza kuwa, lakini muhimu sana ujitahidi ufanye leo. Ufanye leo, maana usije ukasema kumbe ni siku 6, basi mimi nitasubiri siku ya 6. Alafu siku ya 6 unapata dharura, unashindwa kujitokeza. Kwa hiyo hili kwa kweli ambalo ningeweza kusema tu kwa kweli kwa Watanzania wenzangu, muhimu sana. Sana sana sana, ni zoezi muhimu sana. Ni zoezi muhimu sana kwa ajili ya maendeleo yako wewe binafsi, lakini kwa ajili ya maendeleo ya jamii yako unayoishi nayo, na kwa maendeleo ya taifa zima.
Nashukuru sana.
Mimi niko tayari kuhesabiwa.
Asante sana.
Mimi niko tayari kuhesabiwa. Mke wangu yuko hapa Bi Salma, tena leo amependeza, nikamwambia mwenzangu unavalia kwenda kuhesabiwa tu. Na mjukuu wetu hapa yuko bwana Duli hapa. Duli, na uko tayari kuhesabiwa?
Sema ndio, niko tayari.
Yes, are you sure? Are you ready? Okay. Haya, asanteni sana jamani. Ngoja mimi nibaki na makarani hapa.
Unabaki na karani mmoja. Wengine wanaweza kusogea.
Ya Kikwete ameongea.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndio, za kutosha. He? Inaniambia niweke namba ya siri.
Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pap, urahisi wa maisha.